Yeah, of course, mnyama Simba Sports usajili ambao wanaofanya sasa hivi ni miongoni mwa usajili bora kuwahi kutokea, kwa sababu ninachonifurahisha zaidi anasajili zaidi vijana, kwa sababu ukitazama alianza na Joshua Mutale miaka 22, kijana kutoka Power Dynamo pale Zambia, lakini akaja akamsajili Steven Mukwale ambaye anatoka nchi ya Uganda, miongoni mwa wachezaji ambao wana age ambayo inaruhusu yeye kucheza soka kwa muda mrefu zaidi, miaka 24. Kwa hiyo leo hii pia wanamtambulisha nyota Stella Jean kutoka Abidjan pale Ivory Coast, ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, miongoni mwa vijana, miongoni mwa viungo ambao ni bora zaidi kwa kutokea kwenye ligi pale Ivory Coast. Ni talent, yani ana kila kitu ambacho unaweza ukasema kwamba kinamfanya yeye aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanastahili kuwa na energy ya kutosha katika kuitumikia Simba Sports, kwa sababu Stella Jean I think kwamba anakuja kuhudumu katika Simba ambayo inatengenezwa upya, na ukitazama wachezaji ambao Simba wanawasajili wengi wao ni vijana. Sijajua viongozi wanaangalia nini, lakini kwangu naiangalia kwa impact kubwa, kwa sababu kama ana uwezo wa kusajili vijana ambao wana age kuanzia miaka 22 kuendelea, I think kwamba wachezaji wana uwezo wa kudumu kwenye kikosi cha Simba Sports kwa takriban misimu isiyopungua mitano kama wataweza kuwa na performance bora. Imagine utakuwa na Joshua Mutale kwa misimu miwili mpaka mitatu kutokana na contract yake ambayo amesaini Simba, lakini Steven Mukwale hivyo hivyo ana contract ya miaka mitatu. I think tunakuja kumzungumzia Stella Jean na hiyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao ni project ya muda mrefu. Hiki kinatengeneza kikosi kipana ambacho baada ya muda ambao kwa sasa hivi wanaweza Simba sione impact yake, lakini kama watakuja kukaa pamoja wakatengeneza combination moja, wakawa na timu moja ambayo inakuwa na muunganiko mkubwa, direct itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo itakuja kuwa ni tishio kwa misimu hii ya karibuni, kwa sababu mfano pia wachezaji wa ndani ambao Simba ameshamalizana nao, ukimwangalia Lameck Lawi ni kijana mdogo, ukimwangalia Yusuf Kagoma ni kijana mdogo ambaye bado ana energy ya kutosha. Ukimwangalia pia Omari Omari kutoka Mashujaa bado ni kijana mdogo, lakini pia kijana ambaye alikuwa anacheza Super Sport pale South Africa, Abdulrazaki Hamza, miongoni mwa wachezaji ambao pia Simba ameshatajwa kumalizana nao kuelekea katika msimu, ana miaka 21 na huyu ni Mtanzania ambaye watu wengi wamekuwa mfahamu, lakini ni Abdulrazak ni miongoni mwa mabeki ambao ni wadogo, yani umbile lake ni kama Dickson Job. Shida ni kwamba alikuwa anacheza nje, manake kwanza kumfuatilia kuona kile ambacho anakionyesha inahitaji muda. Binafsi sina doubt na Abdulrazak kwa sababu nimemfuatilia katika mechi zake kadhaa akiwa South Africa, ana uwezo wa kucheza eneo la katikati, lakini pia unaweza ukamtuma nikionyesha kama beki namba 4. Lakini soka la kisasa kwa maana yake sisi tunakuwa na unapokuwa unacheza kwa kutumia mfumo, maana yake unacheza na mabeki watatu ambao wawili wanakuwa wanashambulia sometimes, maana yake mawinga pembeni wanakuwa wanaingia ndani direct, maana yake tunamaanisha kwamba timu inapokuwa inashambulia manake ni mzuri pia zaidi kwenye kuzuia, lakini mipira ya juu anaruka vizuri, lakini pia kwenye kucheza tackling Abdulrazak ni mchezaji mzuri. Lakini kwa upande wa Jean ambaye Simba anakwenda kumtambulisha kwa siku ya leo ni MVP wa Ivory Coast. Tunajua alikuja pa Stephane Aziz Ki, huwezi kuwa MVP wa Ivory Coast afu ukawa ni mchezaji wa kawaida kawaida. So far age no matter, lakini kwangu mimi namtazama kama mchezaji ambaye anakuja kwenye Simba ambayo ina pressure kubwa. Kilichobaki sasa hivi ni kuja kuwaaminisha mashabiki kwamba Simba inaweza ikarejea kwenye mfumo direct wa kuwa miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao Simba inasajili kwa sasa, direct moja kwa moja Simba itakwenda kutengeneza kikosi cha muda mrefu zaidi, kwa sababu imagine hawa wachezaji wote ambao wanasaini waka click, then msimu unaofuata Simba akaendelea kuwa nao, Simba itakuwa na timu ya moto ya moto sana. Otherwise kwa hiki ambacho wanakifanya kwa sasa, mimi niendelee kuwapongeza kwa sababu bado wana sehemu nyingi za kuboresha na bado wana nyota wengi ambao wanahitaji kuwaacha. Mfano kwenye eneo la beki anahitaji kuongeza, lakini pia anahitaji kumuona mchezaji ambaye atakuja kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia eneo la striker bado Simba inasemekana kwamba Pa Omar Jobe hakurejea nchini kwa ajili ya kuungana na wenzake, kwa hiyo wapo kwenye mazungumzo ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakamalizana ama wakaweza kuachana, kuhakikisha kwamba kila mmoja anaangalia maisha yake mengine. So far nyota ambaye mpaka sasa hivi manake wenyewe striker wana Steven Mukwale, wana Fred Fungafunga ambaye yeye atakuwa na Simba kuelekea msimu unaofuata. Kwenye eneo la beki manake tunamzungumzia Chimaloni Vondo, tunamzungumzia Hussein Kazi kama wataipata saini Abdulrazaki pamoja na Lameck Lawi, no doubt, lakini nitamani kuona mchezaji mkubwa zaidi mwenye experience kama ambavyo aliondoka Enoki Inonga. Otherwise kama anahitaji timu ya muda mrefu, kama ni timu ambayo inahitaji kutengeneza season hii kwenda season inayofuata ndio iwe imara, It is not matter kwamba itakuwa Kwaje. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la kulia, Shomari Kapombe ameongeza contract ya mwaka mmoja. Israel Mwenda yuko bado Simba Sports. Ukimwangalia eneo la upande wa kushoto ambao anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, bado hatujapata mbadala ambaye atakuja ku prove kwa Mohamed Hussein Tshabalala, japo kuna mchezaji ambaye anacheza FC Lupopo pale DRC Congo amekuwa akitajwa. Eneo la katikati tumeshazungumza, manake eneo la juu ambao Yusuf Kagoma ndo anatajwa na ameshamalizana na Simba Sports, kilichobaki ni utambulisho, na tuliona mchana mashine ya kizawa itaka kutambulishwa, lakini mnyama akaona so far mashabiki wanahitaji kwanza mashine za kimataifa, na wenyewe wakazibatiza jina na kusema mashine ya kibabe ambayo imetambulishwa muda mchache uliopita. Is not matter kwamba itakuwaje, lakini ukiangalia kwenye upande wa winga Onana, manake atakwenda kucompete na I think naiona nafasi yake ikishukuliwa na Joshua Mutale ambaye amesajiliwa, ni miongoni mwa mawinga ambao wana kila kitu. Tumeona alivyokuja kucheza na Power Dynamos katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ameonyesha uwezo mkubwa akiwa na timu yake ya zamani ambayo aliweza kumwacha msimu huu ulioisha. Lakini hivyo hivyo I think nakuwa namzungumzia Steven. Kwa hiyo bado kuna maboresho Simba anaendelea kuyafanya. Kilichobaki tuache tusubiri tuone mwalimu ambaye anakuja. Unajua shida ni kwamba walimu wanapokuja, manake mwalimu ana falsafa zake, na kama huu usajili ambao unafanywa na Simba mwalimu amehusishwa, manake hata kuwa na mwalimu ana aina ya falsafa yake ya kucheza. Mfano kwa Young Africans, Miguel Gamondi amekuwa akizungumza, ana enjoy zaidi kucheza na viungo wengi, na ndio maana hata usajili Young Africans wanaofanya sio rahisi sana kuona Yanga wana opt moja kwa moja kusaini mchezaji ambaye atakuwa ni winga asilia. Yanga amehusishwa na Philipo Kinzumbi, lakini mpaka sasa ni kama dili limeota mbawa. I don't know nani ambaye alikuwa anahitaji kuipata sign, kwa sababu mfano usajili wa Augustine Okrah alisajiliwa dirisha dogo, alikuwa ni winga asilia, lakini mwalimu hakuweza kumtumia direct na hakuwa na impact kwenye aina ya mfumo ambao Gamondi alikuwa anautumia. Lakini Yanga ameanza na Clatous Chota Chama kufanya usajili msimu huu. Direct anaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Mwalimu amekuwa akitumia viungo wengi washambuliaji, lakini wakabaji, kwa sababu kama leo utakuwa na Clatous Chota Chama, utakuwa na Pacome, utakuwa na Aziz Ki, utakuwa na Max Nzengeli. Direct hawa watu wataenda kutengeneza aina ya mashambulizi ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu utategemea upande wa kulia utakuwa na Pacome, upande wa kushoto utakuwa na Chama, juu utakuwa na Prince Dube, maana chini utakuwa na Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana opt zaidi kutumia viungo. Hatujajua mwalimu ambaye anakuja Simba Sports, huu usajili unaofanyika kwa sasa, kwa sababu msemaji ameshaweka wazi tarehe 7 timu inatarajia kusafiri kuelekea Egypt, Misri. Manake hii timu itaenda kukaa Misri kwa siku isiyopungua 24, kwa sababu tarehe 3 ndio tamasha la Simba Day, na manake Simba Day ni Simba Sports ambayo inahudumu pia na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, lazima wawe waje wawepo ili kuweza kunogesha lile tamasha. Kwa hiyo wiki 3 ukiangalia kiuhalisia kwenye football sio rahisi sana kuona mwalimu akajipata kwenye mfumo, lakini pia kuwajua wachezaji wote ambao wataenda kufanyiwa usajili kwenye kikosi cha Simba. Kilichobaki na natarajia kuona zaidi mwalimu akishirikishwa sana kwenye huu usajili ambao unafanyika. Hatujajua kwa sababu kama huu usajili unafanyika mwalimu hajahusishwa, manake tutegemee kuona yale ambayo yametokea kwenye msimu uliopita yakitokea tena, kwa sababu mwalimu atakapokuja anaweza akaja what if akaanza kusema anahitaji mchezaji wa kalma kama ya Clatous Chota Chama na umeshamwachia. Akija akisema anahitaji beki kama Inoki Inonga, alafu haupo naye tena. Akija akisema anahitaji at least mchezaji ambaye anacheza ama ana deserve kuonyesha kwenye pitch kama Saido Ntibazonkiza, haupo naye. Akaja akasema nahitaji winga asilia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natamani kuona zaidi zaidi kwamba mwalimu anahusishwa na hawa wachezaji, anashirikishwa. Nadhani kama Simba watakuwa hawajajifunza, watakuwa wanafanya kosa kubwa ambalo watakuja kujilaumu baadaye, lakini aina wachezaji ambao wanafanya usajili, mi no doubt kumpata MVP kama Jean kutoka pale Abidjan, Ivory Coast ni miongoni mwa wachezaji ambao ni superb sana, na tegemea kuona akija kupata ushirikiano zaidi na wachezaji wenzake, mimi ni kutengeneza combination kubwa zaidi, kwa sababu anaweza akaja asionyeshe kile ambacho watu wanakitarajia, lakini binafsi Jean I mean, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka katika ligi ngumu, ligi ambayo ina ushindani, wanakuja kwenye ligi yetu. Wameshakuja hapa Ivory Coast wengi, ameshakuja Pacome, ameshakuja Yao Kouassi, ni wachezaji ambao ni wakomavu, yani wanajua aina ya mpira wao na mpira wetu hauna tofauti mkubwa sana kwa aina ya matumizi ya nguvu, lakini skills na nini, yani ni aina ya wachezaji ambao kwenye atmosphere ya mazingira yetu no doubt watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuonyesha zaidi.